Hiyo mafuta ndiyo hiyo mwanangu, mipaka inakufungukia leo. Mafuta ndiyo hiyo mwanangu, loko pateke paze dia ma, nenda ukateke, nenda ukateke kule ambako kulitekwa, nenda ukateke, nenda ukateke, nenda ukateke, nenda ukateke, nenda ukateke kwa jina la Yesu Kristo, nenda ukateke mama. Upako ndio huo, upako ndio huo. Aliyekuchagua ni Bwana wa majeshi, aliyekuchagua ni Simba wa Yuda, aliyekuchagua ni Bwana wa mabwana. Yesu, unachaguliwa, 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 unachaguliwa. Kodribazetebo, unachaguliwa.
Upako, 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 upako unatiririka, upako losaladaba, upako ndio huo, upako ndio huo. Na watuma kwa ofisi kubwa, na watuma kwa ofisi kubwa kwa jina la Yesu Kristo, na watuma kwa ofisi kubwa. Makata ya ladadapo reya maradadaba, chaguliwa, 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 chaguliwa kuanzia leo, chaguliwa, chaguliwa. Rabo sabo rimakataba redebosaya na kutatupatepa lokotobakatayaba. Huduma ndio hiyo inapanuka, huduma ndio hiyo inachipuka, huduma ndio hiyo inachipuka, huduma ndio hiyo inachipuka, huduma ndio hiyo inachipuka, huduma ndio hiyo inachipuka. Losalakataba. Yes, pokeeni vipawa vyote vya huduma kwa jina la Yesu Kristo. Fanyika kuwa mhubiri mkubwa, hautakuwa tu mama mchungaji. Huduma ichipuke ndani yako, huduma ichipuke ndani yako. Rakabosaladada. Yes, pokea kipawa, pokea neema, pokea mafuta, pokea nguvu, pokea uwezo wa mafuta. Ibakabosalada, pokea kipawa, pokea kipawa. Yes, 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 yes. Ndio hiyo mafuta, ndio hiyo mafuta. Lokapasata, ndio hiyo mafuta, ndio hiyo mafuta, ndio hiyo mafuta. Likatabosaya, ndio hiyo mafuta, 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 mafuta. Upako, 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 pako, upako, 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 ukuangukia, upako, upako. Nasema upako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fanyika mhubiri wa kimataifa. Pokea hiyo mafuta, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea mafuta. Kibali ndio hiyo, kipawa ndio hiyo, kipawa ndio hiyo, kipawa ndio hiyo, kipawa ndio hiyo.
Hamutakuwa tena watumishi wa kawaida. Mheshimike. Wakitaja wahubiri wa kimataifa wakubwa, mutajwe ndani, mutajwe. Naleta vazi la heshima sasa. Ndio, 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 ndio.
Vazi la heshima. Yes, vazi la heshima.
Leo nawatangaza wakfu rasmi, ni kwa ajili ya huduma kubwa. Nendeni mfanye mambo makubwa. Niwabariki kuanzia leo. Nabariki.
Huduma zilizo ndani yenu na zile ambazo hazijachipuka zinachipuka leo katika jina la Yesu Kristo. Nimewabariki nyote na kuwafungua. Huduma ambayo itaanza ndani yenu sio huduma ya kawaida tena. Yes.
Yes. Yes, nguvu ndio hiyo, wanajazwa, wanajazwa. Wacha wajazwe watumishi wa Mungu. Wacha wajazwe, wacha wajazwe, wacha wajazwe. Wacha wajazwe, wacha wajazwe. Wacha wajazwe, wacha wajazwe. Wacha wajazwe, wacha wajazwe. Pokeeni ujazo, pokeeni ujazo. Rabo barababa. Pokeeni ujazo, pokeeni ujazo. Pokeeni ujazo, pokeeni ujazo. Pokeeni ujazo kwa jina la Yesu. Pokeeni ujazo. Pokeeni ujazo wa nguvu za Mungu.
Anga ifunguke kwa ajili yenu, muinuliwe viwango vya juu, watoto wenu wakaone manufaa ya huduma, wasiwaichukia huduma kwa sababu ya makubwa na mazito. Vizazi vyenu vipende huduma, huduma hii wazalie kile ambacho hamuna. Mkutanishwe na watu wa kila aina, mkutanishwe na watu ambao watapenda huduma zenu. Supporters wa huduma Mungu awaletee, many supporters Mungu awalete, awakamate mahali walipo katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia siku ya leo, ninyi si wahubiri wa kawaida, ni wahubiri waliojazwa na kibali na mafuta, in the mighty name of Jesus. Nami kama kuhani katika madhabahu haya, na kama baba katika nyumba hii, na kama baba katika huduma hii, nimewabariki na kuwafungua nyote, nikitangaza kwamba kuanzia leo kila huduma ambayo mnahudumu popote pale, iwe ni huduma ambayo si ya kawaida, mpate neema na uguso na watuma kazini rasmi leo. Nendeni mfanye mambo makubwa, nendeni mfanye mambo makubwa. Kuwe na uvuvio ndani yenu, kuwe na ujazo ndani yenu. Kile mmepata leo kikawe cha baraka kwa maisha ya wengi kwa jina la Yesu. Pokeeni kibali, nimewabariki na kuwatendea ushindi. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus. Na kuanzia leo nawainua wanaposimama, hawa si wahubiri waliokuwa wanajulikana jana na asubuhi. Hawa ni wahubiri ambao wamepakwa, wamekubalika kufanya huduma hapa kanisani na hata kule nje, kila eneo watakaloenda, kibali cha huduma wako nacho. Nendeni mfanyike kuwa mwangaza kwa mataifa, na wengi wakapone, wakabarikiwa, wakaokoke kupitia kwenu. In the mighty name of Jesus. Shikanisheni mikono kama wahubiri, tuombe roho moja. Baba, nasema ni asante, nami nawakabidhi kwako ni kuombea roho ya umoja. Bwana Yesu, kwa huduma hii ya Mlima wa Imani tutafanya kazi tukiwa pamoja na Baba, nami nanena roho ya ushirika pamoja na wao. Roho yangu inapenda kuwabariki siku zote, wabarikiwe na watendewe mema. Bwana wafanikishe vile wameunganisha mikono. Huduma ya Mountain of Faith hakuna roho itakayotawanya, hakuna roho itakayovunja, hakuna roho itakayoleta tatizo. Kupitia kwa watumishi wa Mungu hawa, washirika wote pia wataunganika kwa kitu kimoja. In the mighty name of Jesus. Washirika walio nao hawatawasumbua tena, hawatakuwa washirika kuwaletea shida katika huduma, wakawa na washirika kusababisha huduma iinuke haraka. Kuanzia leo hii wapatie kuelewa maana ya huduma na wabariki wote kwa jina la Yesu. Naomba na hata kuamini. Amen. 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 Nami kuanzia leo nawatangaza wahubiri wa kimataifa leo hii, waendapo wanaenda na mafuta na upako, na miujiza ikafanyike kule watakapokuwa. In Jesus name. Mwanangu umeitwa, nenda ukafanye kazi na kuombea baraka za baba zote uko nazo. Kaza mwanangu, nenda mkafanye kazi nzuri. Mungu awapatie neema na muone faida ya huduma kwa jina la Yesu. Nendeni mfanye mambo makubwa na huduma zenu zipanuke sana, ziinuke sana kwa jina la Yesu Kristo. Wake wa kawaida, Mungu awainue sana na wapeleke kiwango cha juu, na hii neema isiishie hapa, iwafuate kila mahali mtakapoenda. In Jesus name. Amen. Na kanisa lote liseme, na kanisa lote liseme.
Sasa mnaweza mkageukia washirika wenu. Hawa si wale wa pasta, manio ya moyo wangu nione huduma zenu zinapanuka. Mwende mbali kihuduma. Wapungeni mikono washirika wenu tu, wapungeni mikono. Amen. Wapungeni mikono. Wanakuja na mafuta huko kwenu. Saa hii mtashangaa miujiza itakayofanyika kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Mtashangaa Gongoni, mtashangaa Maririni, mtashangaa Matangoni, mtashangaa Mijomboni, mtashangaa Watamu, mtashangaa Galeni, mtashangaa. Amen. Na muendelee kuwaombea sana.